Wanakukimbiza hawa hapa. Unashangaa nyuki wanakukimbiza nini hiki? Iko hivi, kuna baba yako au babu yako alishafungamanisha au alishaingia maagano na miungu, na ile miungu imesimama kwa ajili ya kulinda familia. Ukiona inakukimbiza ujue unahitajika uipokee. Ukiona inakung'ata ujue umeikasirisha. Ukiona imekuja, ndio maana kuna wale watu ukikaa nyumbani huku kwetu kuna nyuki wakija, unaambia bwana usiwafukuze wadudu hao. Shetani ana sura nyingi. Hebu sema amen. Shetani ana sura nyingi, sura zaidi ya 3 mpaka 4. Kwa shetani kwa lugha nyingine anaweza kugeuka na kuwa kitu kama mzimu, lakini shetani ni shetani. Unaweza kusema bwana, nataka familia yangu mimi niifungamanishe ili isipate magonjwa. Mimi familia yangu niifungamanishe isipate magonjwa, basi na wachanja chale wote wale. Unapowachanja wale, unawafungamanisha wale watu wote pamoja na mizimu. Ile mizimu inachukua jukumu sasa ya kuanza inachukua jukumu la kuanza kulinda familia. Na anayepatikana anayevunja mikataba, mfano kuna baadhi ya mikataba, kuna watu hamruhusiwi kuolewa kwa sababu mama hakuolewa. Kuna wengine hamruhusiwi kujenga kwa sababu baba hakujenga, na mizimu iko hivyo. Ndio maana kuna wachawi tumetofautiana. Kuna mwingine unaweza ukaambiwa utakuwa na mali nyingi ila usiwe na watoto. Uwe na mali nyingi ila usipate watoto. Ukipata watoto baada ya muda unaweza ukafa. Ukipata watoto mali zinapotea. Lakini kuna mwingine ili apate ulinzi, mizimu inaweza kumwambia bwana, sisi tunakufungamanisha na ulinzi, chakula kila kitu utapata, ila hautaruhusiwa kujenga. Na wewe unazaliwa kwenye ule ukoo ambapo hawaruhusiwi kujenga. Miko ni mwisho kujenga, huruhusiwi kujenga, mwisho kujenga ni elo. Yaani babu alijenga elo, shangazi elo, bamdogo elo, na wewe elo, wajukuu elo. Unajiuliza jamani, ulikuwa nini? Hii elo elo ndio tunaitafuta leo kwa jina la Yesu. Hii elo elo hii ndio tunaitafuta. Hebu sema amen. Nataka kila mtu rejea nyuma, unawaza hivi baba aliishia wapi? Hivi baba alikuwa anaabudu nini? Kwenye kuabudu abudu baba pale alikufungamanisha pamoja na miungu. Na wengine tumeenda kwa waganga wenyewe. Hebu sema amen. Nilifundisha iko hivi, Mungu yuko namna hii. Mungu ni mtu ambaye huaga hachanganywi na chochote. Hebu sema hachanganywi na chochote. Naomba nizungumze na wale watu leo ndo, asante Roho Mtakatifu. Hachanganywi na chochote. Wale watu ambao mnapenda kwenda kwa waganga, naomba fungua kitabu kimoja cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya kwanza. Fungua pamoja na mimi. Yes, nimelipata hili andiko. Wafalme wa Pili sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Mtu ambaye ulishakanyaga kwa mganga na umeokoka, una kesi na Bwana kubwa kubwa sana. Sio tu na Bwana, mpaka na sisi una usipotubu leo. Biblia inasema hivi, ikiwa baada ya hapo kufa kwake Ahabu wa Moabu wakaasi Israeli, na Ahazia akaanguka katika dirisha la chumba chake orofani katika Samaria, akaugua. Hebu sema akaugua. Jamaa alipougua akasema hivi, akatuma wajumbe akawaambia, enendeni mkamuulize kwa Baal Zebubu mungu wa Ekroni kwamba nitapona ugonjwa huu. Jamani, huyu ameugua hajaugua? Ameugua. Jamani, ameugua. Nikasema mimi, afu lipo kwenye orofani, nikasema Bwana, kwa sababu mimi ni shujaa, hebu Bwana naomba mtume mtu mwende kwa Mungu wa Ekroni. Biblia inaposema Mungu wa Ekroni ni Mungu, yani imetumia herufi ndogo, ina maana Mungu sio yule Jehova. Amen. Akaambia, akaenda kwa Mungu, akamwambia nenda kwa Mungu wa Ekroni, je, mkamuulize nitapona? Lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi. Jamani, ni malaika wa nani? Hebu sema wa Bwana. Ni nani jamani? Malaika wa nani? Wa Bwana. Hapo ni Bwana amesema? Hapana, ila ni malaika tu. Wakasema aha, malaika akamwambia, lakini malaika wa Bwana akamwambia Elia Mtishbi, ondoka uende ukaonane na wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, ukawaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika nyumba ya ufufuo na uzima, hata mkamwenda kwa mganga wa misalaba wa Ekroni? Basi sasa Bwana asema hivi, Hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika yake utakufa. Eliya akaondoka. Jamani, sasa naenda kuuliza kwa mganga, nitapona au sitapona? Kuuliza tu. Malaika akasema hii haina haja ya kwenda mbinguni kwanza kumuuliza Bwana. Yaani mjadala ni kwamba huyu mtu hatakiwi kushuka kitandani. Umeona? Hebu sema amen. Yaani anasema Bwana hapendi kumuuliza nani? Bwana. Hii malaika anaimaliza mwenyewe. Sisi umeelewa? Na ndio maana sisi wale wachawi wadogo wadogo sio mpaka tumuulize Bwana. Ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Tunamhukumu sawa sawa na Bwana anavyotaka kwa jina la Yesu. Haleluya. Na ndio maana sisi tukipiga huwa tunaua kabisa. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi sijui kwa nini kuna mtu mwingine anajiuliza, mbona baba anasema tuseme amen? Ngoja nikwambie, hakuna vita inayopiganwa pasipokuwa na kelele ya vita. Unapoitikia amina, hiyo ni kelele ya vita, inawachanganya adui. Adui wanaweza, aha, ili kwa mbaya ngoja nipitie wapi? Kumbe Mungu kuna kelele za vita. Ndipo ambapo Mungu akasema zungukeni siku 7, na mtakapozunguka msibebe nyundo wala nini, ila pigeni tu kelele. Utakapopiga kelele, ukuta wa matatizo unadondoka kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Jana nimeenda mahala pamoja, ndio Mungu akawa ananifundisha. Kuna jamani, nimepanda gari la Besa. Haleluya. Niko naliendesha. Lile gari lake aliishiwagi mafuta. Nimeenda mahala pamoja, nikafika sehemu kwenye kaduka nikasimama nikakaa. Nimekaa kwenye kale kaduka, wakaja watu saba. Saba mfika pale dukani. Basi sawa sawa sawa. Wakaanza pale. Wakamchambua Mwamposa. Wakamshusha mpaka chini. Niko pale nimetulia. Na mimi unajua umbile langu nikijibanza huwezi kujua kama ndio mwenyewe. Wakaanza kumshusha pale Baba Gwajima. Wakamchambua, wakamchambua mwanzo mpaka mwisho, chambua mpaka mwanzo mpaka mwisho. Nikajiuliza, unajua kuna maneno ukiyasikiliza mpaka unawaza, hivi wanaelewa kinachoendelea? Wale matapeli, wale wezi, wale hawafai, wale yani wale ni wizi, wizi mkubwa sana. Wizi mimi nikajiuliza, nikamwambia Mungu, hivi kwa nini hili jambo linatokea? Mungu akaniambia hata hivyo wewe ni mtu shujaa sana. Kwa sababu gani? Unajua issue sio kufufua mtu. Issue hata ile kusema tu kwamba mfu anafufuka. Sijui umeelewa? Issue sio kufufua. Wanangu, kama huwa mna imani ya kufufua, wewe ni shujaa wa imani hata kama hujawahi kufufua. Wewe ni shujaa wa imani. Haleluya. Haleluya. Nimekaa pale, watu wanafufuka. Unajua bahati mbaya nishawahi kuona mimi mwenyewe mtu anafufuka. Hebu sema amen. Nimekaa pale, Bwana akaniambia, nyie ni mashujaa wa imani. Nikwambie hivi, issue sio mtu kufufuka, ila hata kusema. Nani anaweza kusimama akasema kwamba watu wanafufuka? Ile tu kusema wewe ni shujaa wa imani. Na Mungu akutumie siku zijazo kwa jina la Yesu. Nasema Mungu akutumie kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Yeyote yule mwenye imani ya kwamba mfu anaweza kufufuka, ninaagiza mikono yako ije ufufue kwa jina la Yesu. Irejeshe nyota kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema amen. Hebu sema amen. Iko hivi, hata kama, hebu sema amen. Noel issue sio, yani sio kufufua. Issue tu ile hata kusema. Unajua ni kusema. Kusema kwamba Bwana anaweza kwenda Mama Besa tukamuita njoo akaja. Anaweza kwenda mtu fulani tukamuita njoo akaja. Anaweza kwenda Steve tukamuita njoo akarudi. Ile issue hapa kusema tu, wewe ni Mungu ana mpango wa kukutumia kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Angalia sasa, hebu sema amen. Nimekaa pale, Bwana akaniambia lile agano nililofunga na wewe sitakuacha, sitakupungukia, sitaacha machozi yako yadondoke. Nikwambie mwanangu, kuna maagano ukifunga na Mungu, majaribu yanayokuja yasikuondoe kwenye mstari. Magonjwa yanapokuja usiende kuuliza kwa sangoma. Yuko Bwana hapa, anaishi mchana, anaishi asubuhi, anaishi mchana, anaishi usiku, anaishi Jumatatu, anaishi Jumanne, anaishi Jumatano, anaishi Alhamisi, anaishi nyakati zote mahali hapa. Mimi na uhakika makanisa mengine Mungu anapita, ila mahali hapa anaishi. Hebu sema amen. Ukiona kuna mtu amenuna, unajua ameshafyatuliwa. Ukiona kwa hiyo wengine anapita, sisi ndio anaishi. Kwa sababu anasema tunapokusanyika.
Wawili, watatu, nipo katikati yao. Tukiwa 70 yuko mzima mzima. Sasa ataachaje kwenda aende? Atasema hapa penye 70 ndipo ambapo naishi. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Naomba sasa tuangalie jambo moja. Mwambie mwenzio usichanganye miungu. Hata kwenye biashara. Baba Mungu. Yani leo Mungu asaidie kwa jina la Yesu. Kuna mikataba ya aina tofauti tofauti. Lakini angalia, hebu sema amen. Huyu mtu Mungu anamwambia toka wewe afu nitakubariki. Jamani, aliyebarikiwa hapo, kumbuka Abrahamu na Nuhu ni mtu na ndugu yake. Wangapi mnaelewa hilo? Ni mtu na nani? Na ndugu yake. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 8 na mstari wa 20. Na mstari wa 20. Biblia inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akawatwaa katika kila mnyama aliye safi, katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Kuteketezwa, hebu sema kuteketezwa. Juu ya nini jamani? Jamaa Nuhu akajenga madhabahu. Akasema Bwana Mungu waga ashuki hivi hivi. Mwambie mzee Mungu ashukaji hivi hivi. Lazima upate sehemu penye madhabahu. Ndivyo ilivyo. Mungu ashukagi kiholela holela. Jamaa likanani pale, jenga madhabahu. Lilipojenga madhabahu likatoa sadaka ya kuteketeza. Kuteketeza ni nini? Ina maana kama liliwasha moto, likaweka kuni, likachukua wanyama, likatoa sadaka. Lilipotoa sadaka Mungu akasikia harufu. Aya, ni Mungu huyu. Mungu akasema Bwana akaisikia harufu ya kumridhisha. Bwana akalizika na nyama iliyotolewa madhabahuni. Mungu akasema moyoni mwake, akasema sitalaani tena baada ya hayo, kwa sababu mwanadamu mawazo ya moyo wake ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Hebu sema amen. Hili ni agano Mungu akalifanya pamoja na Nuhu. Naomba tuangalie tena kitabu cha Mwanzo hicho hicho. Mwanzo sura ya 9. Mwanzo sura ya 9 na mstari wa kwanza. Mwanzo sura ya 9 na mstari wa kwanza. Bwana Mungu, Biblia inasema Mungu akambariki Nuhu na wanaye, akawaambia zaeni mkaongezeke. Hebu sema zaeni mkaongezeke. Ukizaliwa kwenye ukoo wa Nuhu, kuzaa muhimu. Hebu sema kuzaa muhimu. Kwa sababu gani? Umebarikiwa. Ndio wale hivi umeshawahi kuona kuna mwingine jamani, akikutana tu na mwanaume siku hiyo moja hapo hapo amebeba. Hujawahi kuona? Wapo wengine mpaka kwanza tu rakatatata mpaka usale kwanza, yani huko umebarikiwa. Akasema hivi, kila mnyama wa katika nchi atawaogopa, nanyi ninyi na kuwahofia. Kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vinavyoijaza katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu. Kila kiendacho hai kitakuwa chakula chenu, kitakuwa chakula chenu, bali nyama pamoja na uhai wake, yaani damu, msile. Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka kwa mkono wa kila mnyama, nitaitaka kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu. Na atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu. Maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu. Mstari wa 7 inasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni sana katika nchi, mkaongezeke ndani yake. Mungu akawaambia Nuhu pamoja na wanaye pamoja akisema, mimi tazama nalithibitisha agano langu nanyi tena tena uzao wenu baada yenu. Mungu amebariki, amesema mkaongezeke, mkaijaze katika nchi. Mungu amefunga agano. Ili agano ni jema. Alafu sisi tukisema mchawi apigwe unabaki unaongea nini?
Iko hivi, damu inayomwagwa na mwanadamu itamwagwa na mwanadamu. Na ndio maana huwa tunasema hivi, yoyote unajua kumwaga damu, ndio maana unashangaa kuna baadhi ya wachawi ukifika umri fulani hivi wanawengeuka. Unashangaa amekuwa chizi. Unajiuliza amekuwa chizi kwa sababu gani? Kumbe chochote unachokipanda lazima utakivuna. Ukimwaga damu ya mtu leo na ya kwako haitamwagwa na Bwana, itamwagwa na mtu. Na Biblia inasema hivi, anayechukua mateka na yeye anatakiwa achukuliwe mateka. Wachawi tunawalea sana, inabidi tuwachukue siku moja tuwaweke kwenye chumba cha Steve, wao wamekaa nyumbani wanaosha vyombo. Unaelewa? Kwa sababu gani? Biblia inasema anayechukua mateka na yeye anatakiwa achukuliwe mateka. Steve sasa anza kutembea, umechukua wachawi watatu, wanne, watano, umewabeba na wewe, kwa sababu anayechukua mateka na yeye anatakiwa achukuliwe. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Na Biblia inasema anayeua kwa upanga na yeye inabidi upanga vile vile umpitie. Na Biblia inasema apandacho mtu, wewe unataka upande afu avune nani? Unampandia nani? Unampandia nani kansa? Unampandia nani ya? Unampandia nani kisukari? Alafu eti unatarajia tuvune. Nasema leo hakuna mwanangu atakayevuna mauti kwa jina la Yesu. Nasema hakuna atakayevuna mauti. Hebu sema amen. Hebu sema sitavuna mauti kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Leo nikupe kisa kimoja. Nina ndugu rafiki yangu mmoja tulikuwa naye busy. Mimi ni mtaalamu sana wa kutumia mitandao. Amen. Mungu mimi hicho Mungu amekibariki. Kweli kabisa kwenye mitandao. Naweza kuutumia mtandao ukanipa kipato, naweza kuutumia mtandao kwa namna yoyote ile. Amen. Sasa nikawa na rafiki yangu mmoja, tukawa tunafanya naye. Yeye akaweka bidii kwenye mitandao ya kijamii. Kaweka bidii, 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 bidii kubwa. Baadaye mpaka akawa ameacha kula. Hivi unajua unafanya kazi mpaka unaacha kula. Hivi nafikiri mimi hata mimi kutumia kinywaji fulani ni nini? Nilikuwa nafanya kazi naacha kula. Amen. Unawaza muda huu umeenda sana, nifanyaje? Kwenda kula, yaani kwenda kula inachukua nini? Yaani ni mchakato. Ila ukichukua kinywaji ukakiweka pembeni, pa kazi inaendelea. Kula mpaka ukanawe ukafanya hivi.